Me TV. Me TV TZ Online.
Kutumika kwa ajili ya mapambano dhidi ya CORONA. Kwa hiyo fedha hizi ni kiasi gani mpaka dakika hii tunasubiri, lakini angalau maelekezo ambayo Mheshimiwa Rais ameyatoa kwa waziri wa fedha, lakini pia na waziri wa fedha mwenyewe amenipigia sasa hivi, ni kwamba leo hii tunapatiwa angalau shilingi milioni 500 kabla saa 9:30 ili ziweze kutusaidia. Kwa hiyo jambo la pili, maeneo tuliyoyatenga kwa ajili ya kutoa huduma, kama tulivyotegemea kwamba ugonjwa huu utakuwa ni imported, itakuwa ni mgonjwa kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo tuliangalia viwanja vyetu vikuu vya ndege, sana sana vipo Dar es Salaam, Mwanza, Kilimanjaro na Songwe, na ndiyo pia shughuli nyingi za kutoa mafunzo kwa watoa huduma za afya tulijikita. Kwa hiyo kwa mkoa wa Kilimanjaro na Arusha, tuna eneo la kutenga na kutoa matibabu kwenye hospitali yetu ya rufaa ya mkoa ya Mawenzi Kilimanjaro. Hiyo ni katika ngazi ile, lakini kwa Mwanza tunayo pia eneo kituo cha kutenga wagonjwa, kutenga na kutoa matibabu Buswelu pale, na kwa Dar es Salaam tuna kituo cha kuwatenga Temeke, lakini tumeanzisha kituo, sitaki kuita hospitali ya Mloganzila, eneo tunatafuta jina nje ya hospitali ya Mloganzila. Kama mtaenda mtakuta tuna kituo pale tayari tumeweka kwa ajili ya kutoa matibabu, lakini tumejiandaa endapo kutaongezeka wagonjwa. Kwa hiyo pia tunahakikisha tunaendelea kutoa wananchi wote ambao watahitaji matibabu watapelekwa katika vituo hivyo. Na kwa hiyo suala la uwezo na vifaa, kama nilivyosema, tumenunua baadhi ya vifaa kinga pamoja ikiwemo zile PPE, tumenunua maski, tumenunua sanitizers, lakini tutaendelea kuhakikisha kwamba tunavijengea uwezo vituo vyetu ili kuweza kukabiliana na mlipuko. Kwa hiyo sasa hivi hatuko tena kwenye tishio, tuko kwenye kipindi cha mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19. Hata huyu mgonjwa wetu nimeongea naye kwa simu leo zaidi ya dakika 15. Nimemuuliza ulikuwa vipi na yuko katika hali nzuri. Kwa hiyo hii pia tujitahidi kutowapa hofu wananchi zaidi ya kuwataka na kuhamasisha kuchukua hatua. Kwa hiyo nimeongea na mgonjwa, amenieleza nilitoka nchini waziri tarehe fulani, nimeingia hapa, nilivyofika airport nikapita hivi, nimeenda huku. Na jambo la kusisitiza ambalo kabla sijaliandika kwenye taarifa yangu ni kwamba mgonjwa huyu ukimsikiliza tu maelezo yake hata kabla ya vipimo, alipokuwa Belgium, nyumba ambayo alifikia, mume wa mwenyeji wake alikutwa na maambukizi ya ugonjwa wa CORONA. Kwa hiyo ni kesi ambayo ilikuwa iko wazi, na ndio maana labda alivyoona yeye mwenyewe kwamba alikohoa. Kwa hiyo hakuwa na joto, alikuwa na kikohozi. Kwa hiyo mwenyewe alianza kujishuku pia, na ndio maana alivyofika hotelini na habari ambacho tunataka kumpongeza kwenye hili. Na hili kwa kweli mganga mkuu wa serikali ameniomba nilisisitize. Yeye mwenyewe alivyofika airport, kwa sababu alikuwa tu na kikohozi, hana homa, hakuenda nyumbani kwake, alienda sehemu akajifungia, tunaita self isolation.
Me TV. Me TV TZ Online.